Taifa lolote haliendelei kama vile vile halijaimarisha elimu. Juzi tu tumepokea matokeo ya mtihani ya kidato cha 4 na ni matokeo mabaya sana. Huwezi ukailaumu serikali iliyopo. Ni urithi wa uchafu uliotokana na serikali iliyopita, pengine miaka mingi ya kudharau kuwekeza katika sekta ya elimu na kutazama haja ya mabadiliko gani yanahitajika. Katika wanafunzi takriban 23,000 waliofanya mitihani Zanzibar, 20,000 wamepata division 0 na division 4, na ni 3,000 tu waliogawana baina ya division 1 ambao ni 100, ni 231 na division 2 na division 3. Kwa hivyo kuna haja pia katika tunakokwenda kuangalia elimu. Bila kuwekeza katika elimu hakuna maendeleo ambayo yatapatikana. Na bila shaka pia kwa mambo mengine mengi ambayo tunahitaji, huduma za afya, barabara zetu nyingi mbovu hasa maeneo ya mijini, huduma za maji, umeme ambao utakuwa nafuu, kwa sababu ili uwekezaji uje kwa wingi, moja kinachotizamwa ni gharama za umeme kuwa za chini na umeme wenyewe kuwa wa uhakika. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanahitajika, hatuyamalize hapa, lakini mifano michache ambayo nategemea kwamba sasa serikali ijielekeze na ituambie sera zake nini katika kukuza maisha ya watu, kupunguza gharama za maisha, kuangalia maslahi ya wafanyakazi na watumishi wa umma ambao bado malipo yao kwa Zanzibar yako chini sana kulinganisha na gharama za maisha. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunataka tuyasikie katika mwelekeo unaovuka siku 100, na labda katika budget zinazokuja zinazoanza kutangazwa pengine kuanzia mwezi wa Aprili tuyaone hayo, tusikie dira, tusikie na sera ambazo zinaelekeza huko.